Mapenzi nilianzisha yakanifurahisha yakanibadilisha jamani, na sio tu kumridhisha, nikamthaminisha nikamtambulisha nyumbani. Hasa leo yamekwisha, yananidhalilisha yananiaibisha dharani, ila yote ni maisha, japo na huzunika, wa kuninyamazisha ni nani?
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Karibu sana. Mimi jina langu ni KZ Mnyama K Mziwanda, Mziwa Wise Mziwanda mwenye nyota, yule girl from Tanganiano siku hizi bana. Yeah, wananiita mkemia mkuu. Instagram page yangu natumia K Mziwanda, KAY Mziwanda, alafu mwisho ina moja pale. So toka makao makuu ambako yanapatikana Mbengo TV mpaka makao makuu ya Next Level Music Mbezi Beach. Leo tumekuja kupiga story na moja kati ya superstar ambaye of course sasa hivi anatembea na kijiji chake kwa cha vijana kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kitaa. Watu wanasema mtaa ameuteka. Kwa sisi watoto wa Kiswahili ambao tuko mtaani tunasema mtaa ameuteka. Leo niko na MARKVOICE, msanii ambaye kiukweli binafsi yangu nikisikia siri ya nini ngoma fulani hivi ya feeling, wanajua wale tu ambao wameachwa. Kama umeachwa unaelewa. So leo tuko naye, tutapiga naye story kuhusiana na mziki wake, then tutapiga story kuhusiana na Mark. Kuna Mark okay, sawa, MARKVOICE. Kwa nini MARKVOICE? Then mziki wake pia kuna watu hawamfahamu MARKVOICE ametokea wapi, kwa nini Next Level imeamua kumsaini na nini nini ambacho kimemvutia Rayvanny Chui ama CEO wa Next Level Music. Sasa tutapiga naye story nyingi then utafahamu, kwa sababu Mbengo TV we are the best. So wacha tukudondeshee haya mastori mzee, inakuwaje bwana?
Bwana kama kawa, mimi niko poa, unyama mwingi kabisa.
Uko poa kabisa, unyama mwingi. MARKVOICE, of course watu wamekupokea vizuri sana. Hili wewe ulitarajia kwenye muziki wako baada ya kusainiwa Next Level?
Unajua kama msanii unapokuwa unatoa kazi unakuwa hutarajii watu watakupokea vipi. Lakini ikitokea watu wamekupokea vizuri, basi ni swala kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na mimi niwashukuru sana wamenisupport vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Yeah.
Sawa, tukiachiana, sitaki kudili kuingia sasa hivi kwenye muziki wako ambao umeonekana kupendwa na watu wengi hususan vijana. Tuje kwenye maisha halisi ya MARKVOICE. MARKVOICE ni mzaliwa wa wapi?
MARKVOICE amezaliwa Bagamoyo kabisa.
Mzaramo.
Mzaramo.
Haya, Wazalamu bwana, natikisa bwana soko, mmeondoka na mitaa. Mark, kabla ya kuingia kwenye muziki ulikuwa unajishughulisha na nini mwanzo? Tupe kifupi kabisa historia yako, then tutakuja kwenye muziki ambao sasa hivi unaofanya na umeonekana kupendwa sana.
Kabla kuingia kwenye muziki nishafanya biashara ndogo ndogo nyingi. Yeah, nishafanya kazi moja kwenye kampuni kule kule Bagamoyo. Shamba la miwa, nishakata sana miwa, nikaja Dar pia nikauzaga chips. Kwa hiyo nimefanya biashara nyingine nyingi nyingi tu.
Umeuza chips, umekata miwa sana. Wakati unafanya hizo shughuli, kwenye kichwa chako zilikuwepo ndoto ya kuja kuwa msanii wewe mwenyewe binafsi?
Ndoto zilikuwepo. Ndoto zilikuwepo na hata nilivyokuwa nafanya hivyo mradi tu nipate nauli kwenda studio. Na kujiendeleza na vitu vingine vingine vidogo vidogo, unajua vitu vidogo vidogo kama binadamu, kwamba nauli, kula, kufanyaje. Kwa hiyo hivyo ni vitu hivi naweza kusema kwamba kipindi nafanya zile kazi zilikuwa zinanisaidia. Yeah.
Watu wengi wamekuwa, of course wazazi wengi wamekuwa sio watu ambao mara nyingi wanaamini kwenye talent ya watoto. Of course nikizungumza hivyo mimi wakati nasoma nilikuwa na talent ya kucheza mpira. So bi mkubwa wangu alikuwa hapendi sana. Mimi nataka kufahamu kuhusiana na kipaji chako cha muziki. Baada ya kuambia wazazi mimi na hii talent ya kufanya muziki, walipokeaje wewe?
Mama alikuwa anaona mimi nina talent ya muziki toka niko mdogo, lakini hakuamini katika muziki sana. Yeye alikuwa anaamini nisome nije kuwa doctor. Lakini kutokana na hali ngumu ya kimaisha akashindwa kuniendeleza na shule. Kwa hiyo ikabidi mimi niendelee tu na kufanya mishemishe za mtaani, niendelee kuhangaika huku na kule. Na pia nikaona niingie rasmi kwenye muziki. Yeah.
Maka, ni kitu gani ambacho kilishia kukuta kwenye maisha yako kabla hujawa huyu Mark ambao watu wanamfahamu sasa kutoka Next Level Music, lakini tayari kuna watu ambao nyuma ulikuwa unafanya nao kazi? Ni changamoto gani kubwa ambao ukikaa ukiwaza, hata kama unatamani kukata tamaa, unasema no, kwa kile ambacho nimekipitia kwenye maisha ya familia siwezi kukata tamaa, acha nipambane kwa ajili ya familia?
Kitu ambacho siwezi kusahau Ni kutaka kunywa sumu.
Wewe hapo.
Kutaka kunywa sumu. Hicho ni kitu ambacho mpaka kesho nikiwa nikifikiria nasema da, Mwenyezi Mungu nashukuru kwa uliponikomboa pale, kwa sababu kilikuwa ni kitu kibaya, ni maamuzi mabaya ambayo nilikuwa nimefikia. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu aliniongoza katika njia iliyokuwa sahihi. Na maana ingekuwa sijaongoza katika njia iliyokuwa sahihi, na maana hata leo nisingekuwepo, ingekuwa labda nishakufa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kila kitu huwa kinaanza na sababu mpaka kupelekea wewe kunywa sumu. Nini ambacho kilikufanya wewe ukasema sasa sioni umuhimu wa kuishi, najisikia tu kufa?
Unajua maisha yanachanganya sana.
Ni kweli.
Unapokuwa unatafuta, una hustle kuna kule, unapokuwa vitu unaona haviendi, ukiwa pale hautumii busara, unaweza ukachukua maamuzi magumu kama unavyosema. Ndio wengine wanaweza kawa mwizi, au wengine wanajua. Unajua watu ambao wanafanya vitu vibaya, sometimes inabidi tu watu wasiwalaumu, huyu mbona mwizi au mbona kajiua hivi na hivi.
Kuna sababu.
Kuna sababu, mtu hawezi kufanya tu hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi ndio nimekuja kugundua vile. Ndio maana ningesikia hata leo hii mtu sikaiba, si labda kajiua, najua hajafanya hivi bure.
Kwa sababu tayari hiyo situation ishakutokea.
Aha, kwa hiyo unajua kabisa huku kuna kitu kimemfanya kafanya hivyo.
Maka, umemzungumzia mama, baba yupo
Baba yupo.
na ana support kwenye muziki wako?
Babangu mimi hakuwahi kunisupport
Baba hajawahi kukusupport.
kutoka nimezaliwa.
Yaani why? Nini kilitokea?
Sijajua kwa sababu hayo ni mambo ya kifamilia, yeye na mama, sijajua kwa nini hakunisaidia toka niko mdogo mpaka nakuwa, sikuona msaada wake. Yaani kanitelekeza kifupi. Kwa hiyo sijajua chanzo ni nini, lakini mimi atabaki kuwa mzazi wangu.
Ese pole sana.
Asante sana.
Na yeye anaona hizi juhudi ambazo unazifanya.
Anaona.
Ulishawahi kuhoji kwa mama?
Sikuwahi kumhoji sana kwa sababu mama ukimhoji swala la baba ni mtu ambaye kama anakuwa na hasira sana. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nampenda sana mama, kwa hiyo sipendi, nimelelewa sana kwa mama.
Umelelewa kwa mama.
Kwa hiyo nisipendi kumuuzi. Sometimes namhoji mama, wewe na mama mmezingua nini? Hizo mada usiniambiage, hata apendagi. Kwa hiyo sasa ya, kwa hiyo kama mzazi akiwa hapendi hizo mada, achana nayo, usimuingizie kwa sababu huwezi jua yeye na mzee wamekosana kitu gani ambacho natokea mpaka imefikia hatua hiyo.
Yaani hataki kabisa.
Kwa hiyo sipendi.
Baba alishawahi kukutafuta?
Baba mimi anitafutage, mimi ndo namtafutaga.
Baba.
Yeah.
Unawishi siku moja uwe karibu na baba, yani upate yale mapenzi ya baba na mama kama watu wengine ambavyo wanaishi na baba, unasema hivyo.
Yeah, of course kila mtu anahitaji hivyo vitu, na kwa sababu ni mzazi wangu, lakini naweza nikasema nahitaji hayo mapenzi yake kwamba nipate ya baba na mama, lakini tayari yeye yupo upande wa pili na mamangu yupo upande wa kwanza. Kwa hiyo ni watu ambao hawaelewani. Sidhani kama watakuja kuelewana. Na hata kama watakuja kuelewana basi mimi nitashukuru, nahisi ndo hiyo siku ya furaha yangu na nahisi ndo nitapata mapenzi yao ya watu wote wawili.
Furaha yako.
Lakini sidhani kwa ugomvi wao wale.
Ukimwangalia Maka anavyozungumza, anazungumza kwa hisia sana. Yaani mimi nipo naye karibu hapa naona vichozi vina mlengalenga. Hizi ni historia ambazo kila mwanadamu mara nyingi huwaga anapitia kwenye maisha. Yaani kuwa kwenye hali kama hii na kuelewa Maka kwa nini upo kwenye hali kama hii. Nikupe pole, lakini mimi naamini watoto siku zote huwaunganisha baba na mama. Mimi naamini siku moja mzee atakutafuta, baada ya wewe kumtafuta sasa itafika sehemu atakutafuta wewe. Na naamini ndio dua yako hii ambayo unaiomba.
Ya, hata mimi pia naomba hivyo kama kitokea sawa. Lakini unajua mama naye mara nyingi anakaaga
Mama yani hataki kabisa.
naye mama hataki kabisa, yani mama hataki kabisa.
Mama atakuwa amepitia magumu sana.
Ya, sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani si nisemaje ili uweze kunielewa, lakini ikitokea wameelewana mimi nitashukuru kwa sababu hakuna mtu anaweza kuwaweka sawa.
Maka, nataka nizungumze kidogo kuhusiana na mama wakati unakuwa. Ni jambo gani ambalo mama alilipitia kwa ajili ya makuzi yako, ahakikishe kwamba mwanangu anakula, anavaa, anaenda shule, lakini kutokana na hali ngumu ya maisha ikapelekea vitu hivyo wewe kuvikosa. Maisha, mazingira gani ambayo mama ulikuwa unaona kabisa mother hapa ana force? Kitu gani ambacho kilisha kutokea ukaona mama anapambana sana kwa ajili yangu?
Kiukweli naweza nikasema mamangu amefanya vitu vingi sana, vingi hata siwezi kuvitaja, lakini kuna vile vitu ambavyo unaona kabisa hichi mamangu hahitaji kufanya biashara fulani, hahitaji kufanya, lakini kwa sababu ya watoto wake hawezi kuishi, Inabidi tu afanye. Unajua kuna zile biashara fulani unaona kabisa hizi za watoto wa kiume wafanye, lakini mama anafanya mradi tu familia tu iende.
Mama anafanya. Iende sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana.
Wewe ni wangapi kwenye familia?
Mimi ni wa pili, wa nne,
Nyumbani mpo wangapi? Wewe ni wa kiume wako wangapi, wa kike wako wangapi?
wa kiume tuko watatu, wa kike mmoja.
Dada kama dada.
Dada.
Ni kama mimi tu kwenye familia. Mimi ndo mziwanda wao, alafu ndo wa kike. Najua nina sauti kama Subaru, sio kesi, lakini tunaishi. Sawa, neno moja kwa mama Maka. Kafu tunaingia sasa kwenye maisha yako ya muziki sasa.
Nampenda sana.
Mama.
Nampenda sana.
Na unapambana kwa ajili ya mama.
Napambana kwa ajili yake sana sana.
Yes, bana, nimefunga ukurasa wa maisha halisi ya Maka, ya MarkVoice toka Next Level Music.